Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Jinsi ya kumdhibiti mwanaume asitoke nje ya ndoa. Mtindo wa kuchepuka kwa kipindi hiki imekuwa too much. Wanaume za watu kumiliki vimada nje, mahawala, eti limekuwa ni jambo la kawaida. Lakini ukawaida huu ambao jamii unalazimisha kuzoeleka, kuna sababu nyuma yake. Mambo ya msingi ambayo anaweza kuepusha jamii yetu katika majanga hayo ya watu kuchepuka ovyo ni kama ifuatavyo. Moja, hakikisha mwanaume unampatia mapenzi ya kuridhika, kwa sababu wanawake walio wengi wanatumia mapenzi kama fimbo. Kwa kuwa anaamini ya kwamba mume atamuhitaji, basi yupo radhi ampikie chakula na kumpa vitu vingine, lakini katika swala la mapenzi anaamua kumnyima kwa kusingizia ugonjwa au matatizo mengine ili kumkomoa mmewe. Lakini kwa kufanya hivyo, mara nyingi husababisha kumtafuta mwanamke mwingine nje ya ndoa. Kwa sio vizuri kumnyima mwanaume mapenzi, mpe inavyotakiwa na mfanye afurahi. Mbili, jitahidi sana kumsifia mumeo. Katika harakati za maisha lazima mwanaume anakuwa anapambana. Katika harakati za maisha lazima mwanaume anakuwa anapambana kuhakikisha anaijenga vyema familia yake. Kwa kufanya hivyo, ni vyema mwanamke ajitahidi kumsifia mumewe ili kumuongezea moli zaidi. Amsifie katika jitihada za kuijenga familia na asisahau kumsifia hata katika masuala ya 10 kwa 10. Kuna wakati yawezekana performance ambayo anaionyesha mwanaume sio ya kiwango kile ambacho mwanamke anaitaka, lakini akianza kwa kumsifia itakuwa rahisi hata huyo mwanaume kuongeza juhudi, na kama familia wakatafuta nafasi nyingine ya kujadili ni kwa namna gani wanaweza wakafanya ili juhudi zikawa kubwa zaidi. Tatu, mwanamke ni lazima uwe mwelewa. Uelewa ni jambo la msingi katika maisha yetu ya kila siku. Mwanamke ni lazima awe mwelewa masuala mengi ya kila siku. Mwelewa katika swala la usikivu. Unavyoambiwa jambo fulani usilifanye, ni kweli ulifanyi, na hata kama lina maslahi mapana ya familia, ni vyema ukamjulisha ni kwa namna gani inatakiwa lifanywe, na sio kila jambo analokukataza wewe unalifanya. Unaambiwa usiondoke, umeondoka, na mambo mengine kama hayo. Huwa chanzo kikubwa sana cha kumkera mwanaume. Pia huwa mwelewa katika masuala mengineo, kama vile kuna wakati utakuta mwanamke amemwacha mumewe na wadogo zake wa kike. Yawezekana yeye kasafiri kaenda kwao, umemwacha mmeo akae na wadogo zako ambao ni wakubwa kabisa, mabinti ambao wanapaswa hata kuolewa. Sio tu hapo, hata kumwacha na marafiki zako. Hii inakaa vipi? Yawezekana ni kweli mumeo ni mwaminifu sana katika masuala ya mapenzi, mahusiano kiujumla, lakini unavyoamua kumwachia wadogo zako, kuna sababu gani ya msingi mpaka ukafanya hivyo? Kama ni dharura imetokea na ikawa hivyo, sio mbaya, lakini unaamua tu kumwacha rafiki yako ambaye unajua yuko vizuri na wewe ukasafiri kwa kipindi kirefu, inaweza ikatokea shida hapo. Unaweza ukashangaa siku narudi mambo yamepinduka. Jambo jingine, mwanamke anatakiwa uwe mwelewa katika swala la uchumi. Si vizuri kila siku kumtukana mumeo, kuongea kwa ukali pale ambapo mambo yanakuwa hayajaenda sawa. Ni lazima ujue swala la uchumi limekaaje katika familia yako. Kama mwanamke, ni kwa namna gani utakuwa mshauri mzuri ili huo uchumi uweze kusogea mbele, bali unataka utumie nguvu na kauli chafu ili kumshtua mmeo. Kwa kufanya hivyo, waweza kujikuta unamkosa hata huyo mmeo, hata kama kwa upande wako unafikiria kwamba unajenga, lakini kwa zile kauli tu zinaweza zikawa shida katika familia yako. Pia ni lazima uwe mwelewa kutambua zipi ni siri za familia na yapi ni maongezi ya familia ambayo kila mtu inapasa ayafahamu. Zile siri ufe nazo, lakini maongezi kama maongezi basi Huna budi kuwasimulia marafiki na wengineo, lakini yale yanayohusu familia yako kiundani ukayafichia ndani na sio kuyatawanya mtaani. Mambo mengineo ambayo mwanamke ndakiwa uwe mwelewa ni pamoja na kuondokana na swala zima la kuwa na gubu, kuongelea mambo yale yale wakati wote pasipo kusahau, kuamsha ugomvi usiokuwa na tija. Mwanamke ni lazima uwe na uelewa kwa maneno ambayo unakuwa unayatamka, lazima ujipime. Nikiongea hivi kwa mume wangu kitakachojiri ni kipi? Kitu ambacho napasa utambue ni kwamba yawezekana kweli hilo likawa ni kosa kubwa kwa mumeo, lakini kwa namna gani unataka mumeo afahamu ukweli? Ukimkosoa vile ambavyo unafikiria wewe, yawezekana ukawa hujatatua jambo, bali umeongeza ugomvi mkubwa ambao utaleta utenganifu wenu. Nne, mfanye mwanaume akukumbuke. Hapa hakuna uchawi wala ndumba. Kuna baadhi ya vitu vya msingi ambavyo mwanamke akifanya vile inavyotakiwa iwe, lazima huyo mwanaume atamkumbuka, hata muda huo huyo mwanaume akiwa mbali na familia yake. Waweza kufanya akukumbuke katika swala zima la usafi. Fanya usafi kitofauti, ukianzia mwili wako na nyumba kiujumla. Hata muda ule ambao hautakuwepo, mwanaume lazima atakukumbuka. Unapangilia vipi namna ya kuongea na kumvutia mumeo hata kipindi ambacho unakuwa mbali, anatamani akupigie simu ili aweze kukusikia. Jitihada unazozifanya katika ukarimu, wakija wageni, ndugu, marafiki, unawakirimia namna bora ambayo mwanaume ni lazima akumbuke. Ni jinsi gani unavyojiheshimu itamfanya mumeo akukumbuke. Unajiheshimu wewe na unaiheshimu familia yako, hutaki idhalilike. Ni namna pia utakuwa ukifanya mumeo akukumbuke pia. Namna ulivyo mwaminifu, hata mwanaume akiwa amesafiri anajua kuna mtu ambaye amemtunzia mali yake pia. Swala zima la upikaji wa chakula. Miaka hii kama hujui kupika chakula unakuwa umeamua mwenyewe kutokujua. Lakini kuna vyuo vingi vya kufundisha namna bora kupika chakula, jamii kwa jamii, hata mitandao pia. Si jambo zuri kukaa kimya ukiogopa utachekwa kwa kuwa hujui kupika. Ukawa ni mtu wa kupika chakula kibichi maisha yako yote na kuikera familia yako. Bila kusahau jambo zima la uaminifu. Katika tafiti nyingi imeonyeshwa kwamba kitendo cha mwanamke kutokuwa mwaminifu katika mahusiano ya ndoa kimepelekea hata wanaume kujikuta na wao wakijichanganya na watu wengine nje ya ndoa. Swala la uaminifu ni muhimu sana, sio tu katika masuala ya mapenzi, hata katika masuala mengineyo, pesa na ahadi ambazo mtakuwa mmepeana katika familia. Mwanamke mwaminifu huijenga familia yake na kuifanya iwe imara. Tano, mfanye mumeo awe huru na mambo yake. Hata kama yawezekana wewe ni mwanamke unayejiona ni mzuri kuliko wanawake wote duniani, lakini kitu ambacho nakupasa utambue ni kwamba japokuwa ni kweli mumeo anakuwa anakupenda, lakini kuna wakati hutamani afanye mambo mengine kando kabisa na wewe. Kwa kumfanya awe huru kwa kipindi fulani, utamfanya atakapomaliza shughuli zake hizo, kumbukumbu yake ya kwanza iwe kwa mkewe. Jambo la msingi ambalo mwanamke nitakiwa ulitambue, usipende kuwaza kwamba kuna kuibiwa. Kikubwa ambacho nitakiwa ukifanye, fanya majukumu yako yote inayokupasa ufanye kama mke. Hayo mengine unamwachia yeye. Kama ataamua kutoka, ataamua kutoka yeye, lakini wewe fanya majukumu yako uyamalize. Kama mapenzi mpe, kazi za hapo nyumbani fanya vile inavyopaswa kufanywa vizuri, utajionea matunda, kuliko usifanye chochote ukiamini kwamba hawa watu hawaridhiki, kwa hiyo hata nifanye itakuwa hivi hivi. Hapo unakuwa unakosea. Jitahidi ufanye yale mambo ya msingi yote yanayopaswa kufanywa, na mwishowe Matunda utayaona. We jiulize, ni kwa nini kipindi cha mwanzo ambacho penzi linakuwa changa, mwanaume huwa atamani kabisa kuondoka nyumbani, lakini baadaye penzi likiwa kubwa, mkishaishi kwa muda fulani, mwanaume anaona kero kabisa kubaki nyumbani. Ukishajua tatizo ni nini, utapata kitu cha kulifanya penzi lako liwe hai. Asante sana kwa kunisikiliza. Una lipi la kuchangia? Ningependa utoe ujumbe kwa kukomenti chochote katika video hii.